I wanted to talk like faster faster kuhusu hii issue ya Trump kukata misaada ya VVU, ya malaria kwa nchi za Afrika and all that. Mimi, I am a liberal. So simkubali Trump na policy zake kwa asilimia 80 mpaka 90. But kuna kama asilimia 10 hivi ambao nakubaliana na policy za Trump. And hiyo asilimia 10 ya policy za Trump ambazo nazikubali, moja ni ile ya kukataza watoto wa kiume kushiriki, watoto wa kiume ambao wamejibadilisha nao na kuwa watoto wa kike kushiriki kwenye michezo ya watoto wa kike, yani kwenye sports. And that's because I just feel like it's not fair. Watoto wa kiume, they're always going to be stronger than watoto wa kike. So it's just not fair. So hiyo ni moja ya policy ya Trump ambazo yani nakubaliana naye. Policy yake ya pili ambayo nakubaliana naye ni hii ya kukata hii misaada ya VVU and malaria and all that. I know that's going to be shocking, but let me tell you why I agree. What I agree because first of all, I know Trump ni kwamba yani anawashtua tu, yani he's just shaking you. As baadaye ataendelea kutoa hiyo misaada. Sasa hivi ni kwamba tu yani he just wants to show power, okay? Which I can understand and I can agree. Kwa sababu gani? Subiri nikwambie kwa sababu gani. Marekani inagombana na watu wake na wananchi wake. Serikali ya Marekani inagombana na wananchi wake na watu wake kwa sababu ya kodi. Kodi Marekani ni kubwa sana. Huwezi kuelewa mpaka uishi hapa na ulipe kodi. Mimi sikuelewa mpaka the last 2-3 years. Mwaka jana kodi ambayo nimelipa Marekani ningeweza kununua bonge la nyumba bonge. Tanzania, bonge la jumba. Okay. So the issue is hii serikali inagombana na wananchi wake kila siku kwa kuchukua makodi makubwa na kwenda kutoa misaada nchi za nje. Sawa. Sasa what is America getting katika kutoa hii misaada? Right? What is America getting? Kama nilivyosema, America has been getting absolutely nothing. Okay? Angalia nchi za Afrika sasa hivi. Nchi za Afrika sasa hivi zimemkumbatia Mchina. Biashara zote wanafanya na Mchina, wako na Mchina hivi na hivi.